Athari za kiangazi cha muda mrefu zinaendelea kushuhudiwa katika zaidi ya kaunti 14. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kumekuwa na uhaba wa mvua na kupelekea rais kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa. Tana River ni mojawapo ya kaunti zilizoathirika na ukame. Maji ni uhai na wakazi wa hapa wamelazimika kujihatarisha angalau kupata tone. Shimo hili lililoko katika eneo la Assa, kaunti ya Tana River, linakadiriwa kuwa na kina cha mita 12 na wanawake hufika hapa saa 10 alfajiri. Shughuli ya kusaka maji huanza kwa watu wanne kuingia ndani katika viwango tofauti. Aliye chini zaidi huchota maji na kumpatia mwenzake hadi kwa aliye nje ya shimo. Shughuli inahitaji uvumilivu mkubwa, kwani inachukua muda sana kwa maji kujaa kabla ya kuchotwa.
Achufra nene.
Sisi ikija hiyo mambo ya kawaida hiyo ya hedhi ikija, tuna ile nguo ambayo uko nayo unajibadilisha, unajifutafuta tu hivyo hivyo, unakuwa alafu hiyo nguo unaiweka mahali, unabaki hivyo hivyo, unakaa hivyo hivyo mpaka upate maji.
Baa la njaa limewaacha wagonjwa na wakongwe kwenye dhiki. Ni masaibu wanayoyafahamu fika familia na jamii iliyoko hapa. Muslima Molu Dende na Dende Boy ni wanandoa wakongwe, wameathirika na njaa na kiu. Muslima anaugua ila hapati chakula.
Shilingi 8,000 honda koshinde honda kodisha.
Pesa wazee ambaye yeye anapata ni shilingi 8,000, na hiyo shilingi 8,000 saa hii hali yake ni iko hivyo. Sasa mimi ndio nachukua pikipiki kutoka hapa mpaka Garseni nalipa shilingi 2,000.
Mifugo ni dalili ya utajiri kwa jamii ya hapa, lakini Abaloni Barisa amepata hasara kubwa. Kwa wanyamapori ni mwenye nguvu ndiye anayesalia hai.
Nimemaliza rasilimali nyingi sana, ng'ombe zangu nyingi zilikufa sana, mbuzi zilikufa na zingine ndo hizi hazina nguvu, zile zimebakia pia hazina nguvu, zimeshadhoofika tayari. Tumekuja hapa na kama ng'ombe kama 200 hivi. Kusema ule kweli, kwa saa hii zile za kwenda zimeenda, tumebakia na kama 120 tuseme.
Wakazi wa Tana River wanadai hawajapata usaidizi kutoka kwa viongozi wao.
Wakina mama ndio wana women representative, hata siku moja kuja kuona asa hawa wanawake wenzao hakuna.
The permanent solution on this matter, mimi naonelea borehole ndo the only solution that can sustain this issue of water crisis.
The county has three livelihood zones: the pastoral, the marginal, mixed, and mixed livelihood zone. And already the pastoral livelihood zone, we are in alarm drought situation.
Ukame pia ni tishio kubwa kwa ndoa nyingi.
Isipoonyesha hapa bibi na bwana wameachana, mama na baba pia na watoto pia wataachana, kwa sababu baba atakimbilia ng'ombe atafute, kesho ile ng'ombe inuke, mtoto atakaa na kiu.
Ukame hii mwenyewe ndio nyinyi umezidisha hapo.
Kama sio mafuriko, basi jinamizi la ukame linawagoja wakazi wa hapa. Miaka nenda miaka rudi, hayo ndiyo masaibu wanayoyapitia. Ni suluhisho tu la kudumu ambalo litawaondolea dhiki. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24, Assa katika kaunti ya Tana River.